Mliona hata William Ruto alisema amekubali 2027, Mungu akiamua aende, which Mungu ashaamua aende, ataenda, na Mungu akikataa atabaki. So vile Mungu ataamua ndiye atafanya. Lakini Mr. William Ruto, sisi tungependa kukuambia kama wananchi, hii mambo ya ugonjwa unataka kutuletea hapa Kenya, tunajua uko desperate sana. We ukiona palipopote pesa inatoka unaikimbilia. Lakini Mr. William Ruto, kuna pesa zingine za zingine usikubali ukule, itakunyonga. Juu hii ya Ebola, walai bilai, Mungu hatakubali hii, ukikula itakunyonga. So sisi tunakuomba, na hii ni Mungu amesema tukuambie usikubali ukule hii, itakunyonga. So wachana na hii. Na nataka niongee mambo ya opposition ama united opposition. Kitu ya kwanza mimi ningependa kusema, kuna huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua tulikuwa tumekupenda sana, lakini tulikuja tukajua kwamba wewe ni project ya William Samoei Ruto, na wewe endelea kuwa project ya William Samoei Ruto. Saa hii Malala umemtoa pale, unataka kuweka DCP kukuwa party ya mlima, ikuwe ya mlima 2027 ukuwe kwa ballot, lakini bado tutawashinda nyinyi wote na muende nyumbani. Saa hii unaona William Ruto saa hii hata ground Nyanza penye ulikuwa unategemea, saa hii imekuwa slippery. Ulituma pesa kwa Gladys Wanga akatuma magunzi waende wapige James Aggrey Orengo, lakini sisi tunataka kuambia watu wa ODM, party leader ni James Aggrey Orengo na huyo ndo party leader. So mzoee party leader wenu mapema, mupende msipende, Aggrey Orengo ndo party leader na yeye ndiye atatupea mwelekeo kama watu wa Nyanza wakiungana na Matiang'i huko Nyanza, tukiwa na Babu Owino na Babu Owino come 2027, Babu Owino ndo gavana wa Nairobi County. Na bila Babu Nairobi, bila Babu ni tabu, na ni Babu kwa sababu. Na sisi tunataka kuambia Sakaja, Sakaja, anza kupack vitu zako mapema, masaa ama muda imeyoyoma. Pack vitu zako mapema, ikifika 2027 wewe utoke vizuri uende. Babu Owino akiingia, niliona ulituma Mosiria akikuja haribie Babu Owino sifa hapa nje. Unasema Babu Owino alikuwa goon. Wewe wakati alikuwa goon, wewe ulikuwa nini? Kumaanisha wewe na yeye nyinyi wote mlikuwa goon. So wacha kukuja hapa kutuambia kuleta petty politics ati ya university. Ya university kwa ya university. Zaidi tunapiga politics ya Kenya, si ya university. We Mosiria, wacha kuwa na ujinga mingi kwa akili. Fanya kazi yenye umepewa, hatutakubembeleza. Na wacha kuguza Babu. Na mtu yoyote unaguza Babu hii Nairobi. Nairobi ni ya Babu Owino 2027 na Babu Owino atakomboa Nairobi. Sasa hii Babu Owino amefanya kazi pale Embakasi East na kila mwaka anakuwa ranked as number one, kumaanisha yeye anafanya kazi kuliko wabunge wote Kenya mzima, na hivyo hivyo ndio tukimpea Nairobi governor atafanya kazi zaidi. So wale mabloggers mnapewa pesa, mkuje mtusi Babu Owino, mkuje mtusi Aggrey Orengo, nyinyi mkule pesa sana sana, hii pesa ya Linda, hii ya Linda Tumbo, mkule vizuri juu pesa iko pale. Mimi sijaiona ODM Raila akiwa hai akitangaza kuna rally aanze kubrand magari. Shame on you. Sasa hivi mnaharibu party ya Raila ati mnasema ati mna brand magari. Mimi sijaiona party yoyote ya ODM magari zimebrandiwa kila mahali, mna advertise. Mna advertise ati tuko na rally sijui Kisumu Wabiro, mnaita ati Kisumu Wabiro. So hata wenye waluo waelewi hiyo lugha watajua mnasema nini. So utaona na watusi. So Gladys Wanga, don't be so desperate. Wewe fanya kazi yako dakika moja. Kama kazi yako ya governor ya Homa Bay County imekushinda, mahospitali hakuna madawa, madaktari umekataa kuwalipa, unawatishia tutawavuta kazi. Saa hii ulituma vijana pale wakaenda wakauliwa pale kwa rally, ati waende wazuie James Aggrey Orengo, na Aggrey Orengo ni ya wananchi. Wale vijana waliumia, wale walikufa, saa hii familia yao ndio wanahuzunika. Wewe saa hii uko mali huko unakula vizuri, lakini wa vijana walikufa. So Gladys Wanga, wacha kutumia vijana wetu vibaya. Pea vijana wetu empowerment, wacha kupea vijana wetu handout waende wauliwe. Na hiyo politics tumemaliza na tutawahi rudia hiyo petty politics tena.